Uwepo wako pamoja na mimi umekuwa ni wa maana sana katika Clouds Habari. Asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja na mimi. Wewe ni mtu wa maana sana. Sasa karibu katika Uchumi Zone. Kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC imeitaka serikali kulipa madeni inayodaiwa na mfuko wa pensheni wa PSPF ili kunusuru mfuko huo kufilisika. Aziza Kindamba yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Matumaini makubwa ya mfanyakazi pale anapostaafu kazi ni kuona analipwa stahiki ya mafao yake kwa wakati kupitia mfuko wa pensheni. Licha ya mifuko ya pensheni kubeba dhamana hiyo kubwa kwa wafanyakazi, utafiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC unaonyesha kuwa serikali inadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 900 na mfuko wa pensheni wa PSPF kutokana na malimbikizo ya madeni. Hali hiyo inaifanya kamati ya PIC kuitaka serikali kupitia mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA kulipa deni hilo haraka ili kunusuru mfuko huo kutofilisika.
Endapo itaendelea na huu utaratibu huu wa kuchukua pesa kwenye mifuko, endapo itaendelea kuchukua hela kwenye mifuko bila kulipa, iko siku mifuko hii itaangushwa na serikali yenyewe.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo imewataka SSRA kutoa maelekezo kuhusu kashfa mbalimbali zinazoikabili baadhi ya mifuko na kubainisha kuwa kashfa hizo zinachafua hadhi ya mifuko.
Mtakatisha tamaa wachangiaji. Ifike pahala sasa, nafikiri tusifanye kazi kwa mazoea, lazima tutoke mbele, tutoe taarifa kwamba hayo yanayosema ya kweli, hayo yanayosema si ya kweli.
Wakichangia hoja ya serikali kukwepa kulipa madeni wanaodaiwa na mifuko hiyo sambamba na mifuko ya pensheni kutolipa mafao ya wastaafu kwa wakati, baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakiwemo Esther Bulaya na Suleiman Zedi wanabainisha.
Leo hii tunaambiwa habari ya hati fungani, lakini kwa mujibu wa mkataba haikuwa serikali ilipe kupitia hati fungani. Nani ambaye hajui kwamba hati fungani inachelewa kumachua? Kama wangelipwa zile fedha kwa mujibu wa mikataba, let's say tu jengo la bunge itakiwa serikali ilipe kwa muda wa miaka 7, haijalipa.
Kila mwisho wa mwezi serikali huwa inapaswa kupeleka michango yao kwenye huu mfuko, lakini tatizo kubwa lililopo ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea, mpaka dakika hii tunavyoongea, serikali haijapeleka michango ya miezi 6.
Miongoni mwa wahanga wakubwa wa ucheleweshaji wa mafao ya wastaafu nchini ni pamoja na walimu, askari na baadhi ya wastaafu kutoka taasisi na idara mbalimbali za umma.
Asante sana Azizi pamoja na Asia Matona. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi ndani ya Uchumi Zone. Jacob Mbuya yuko tayari kwa ajili ya kukushika mkono akutembeze viwanjani leo.
Matokeo unayafahamu, tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds tukupe undani wa viwanjani leo.